Nilirudia.
Na wewe huku unajua uko na bibi, huku unajua uko na bibi.
Wife, sasa nimekuanza.
Ongea, huku unajua uko na bibi.
Hapana kupigana, labda nimkumbushe. Kuna nguo yako ya ndani ambayo ya mistari iliweza kupotea.
Ilipotea.
Unajua huyu ni afande na anaweza kuja kutafuta kwangu mtoto. So afadhali pale mungeweka wazi ajue mtoto ako wapi.
Kwachia nini?
Uniache huyu.
Kama ni mwanaume mbona
Piga.
Ambio jamani samehe.
Nakusamea na nini? Mimi ndo nakusamea.
Ambio jamani samehe.
Inafaa nikunyonge.
Ananinyonga huyu.
Inatakana nikunyonge.
Mambo vipi? Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza make sure umesubscribe. Unaona niko na forex trader ambaye ni Medallion Forex Trader. Kijana Pilot FX.
Tajiri, tajiri. Kijana mwenye hela. So guys,
Naona kwa mtandao unaingiliwa sana, wanasema wewe unajiuza.
mimi kwa mtandao wanasema mimi ni nafanya sim 2.
Lakini ukikuwa na pesa ni hivyo.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Niko 100% venye ambavyo ulizaliwa, kuna malaya mtaani kwenu ushawahi waona. Ingekuwa hao pia sim 2 wanaweza fanya wakakuwa na pesa, wangekuwa na pesa mingi sana. So guys, acheni fikra potovu. Kitu ambacho nataka niwaambie niko hapa tu, watu wa trade kupitia Pilot AFX. Hapo ndo kwenye pesa. So kama unataka kubadilisha maisha yako wewe kama kijana, by the way, hata ukiwa nchi yoyote unaweza trade na ukapata pesa. Muhimu ukuwe na pesa ya kutrade hivyo tu. So mimi niko hapa kuwasaidia wale ambao wako tayari kufanya kutrade, kufanya forex. Mimi niko tayari kushow you how to get money. So kama kuna anything utakuwa huelewi, Johnson kiongozi ambaye anaenda unapigania agenga ngumba.
Yeah, Agenga Nanguba Ward.
So guys, MCA mtarajiwa.
MCA mtarajiwa 2027 ni mimi.
Mimi nitamsupport, lakini wewe ambaye uko hapo pia, huyu ni kijana wetu mazee, tumsupport. Kile ambacho utakuwa uko nacho unaweza mwambia bro, mimi nataka nikusupport.
Kama unatoka Busia wajue ni mimi.
Kama unatoka Busia jua tu
Waambie siku moja nakuwa governor wa Busia.
kuna Johnson ambaye ni kijana wetu. So hatuwezi acha uongozi uende mbali, na tunajua kijana anaweza tengeneza, anaweza tengeneza kwenye wadi yao. So guys, let's support each other. Mimi niko hapa tu kuambia mazee, Johnson anafanya kitu poa. Fanya ambavyo mnamsupport pia tumsupport kwenye upigaji wake, kwenye sera zake, yani kumfund chochote ambacho utakuwa uko nacho, let's give him. So I think kuanzia hapo John, mimi ni kuache na
So watu wangu anawaambia kuwa mtrade. Waingie kwa Chrome wa search Pilot FX ndio?
Yeah.
Waelezee.
Na ukiona okay, ingia tu kwa Chrome, search Pilot AFX, sign up, unanelewa, eka password zako vizuri, anza kutrade na demo kama hujui. Na ukiona pengine hujui kucreate account yako ya kutrade, sisi tuko hapa kukusaidia kila mmoja ambaye yuko. So mimi naitwa Medallion ama Masimba ama Mcost ama Tajiri. The my name, my nigga, get dance star way my big.
Wasalimia hawa ni si umewaona pia wana
Nimewaona by the way, mnafanya kitu poa, lakini pole. Huu ndo ni yule ambaye demu wako alikuliwa.
Mwanajeshi, unaambia mwanajeshi hivyo.
Daktari pia daktari unafanya ulinisaidia by the way.
Mpe.
Ngoja nimpatie mic hiyo.
Ndio. Naweza kusikia hapa hapo.
Tungie, lakini umeweka juu sana, weka chini. Hapa mahali ni.
Hapa.
Hapo hapo.
Haya Katana, tutaweza kuzungumza.
Utaki kusamea wengine ama una sasa uko pesa
Ni bibi ya mtu sio, unajua pengo ziko hapa. Wajua hawa manani majeshi si watu wa kunani. Watu wa kurinda pori, lakini sasa anaweza kukuvunja hata shingo, lakini vizuri niko na pesa. Wewe fanya chezea ligi yako huko kando, ukija kwa kijana kama mimi mwenye pesa bro, stay away from me.
Kijana tajiri kweli. Sasa chukua kiti direct ukalie pia wewe. Uko aje? Uko fine. Daktari, unawaona ndio hawa?
Ndio John. Ndio John, nimeweza kuwatazama kabisa.
Mwanajeshi nani kati hawa?
Yule wa kule John.
Ndio.
Lenyewe linazungumza.
Okay.
Ila tupo hapa jana kwa ajili ya kutatua hilo.
Kwa ajili yake.
Kama yule mke ameweza kushindikana, kuna watu wengi ambao wanakutaka kule, wanataka mchumba, wanataka mme.
Hilo halina tatizo, utaweza kutafutia jinsi ambavyo tulizungumza na linakuwa kabisa unapata mke mwema. Ndio hata wanasema kwamba mke mwema anatoka katika Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kumtafuta mke ila Mwenyezi Mungu hajaweza kukusudia uwe na yule mke. Maana hata ukiwa na mke ambaye haleti maendeleo katika boma, kazi ni kufanya uzinzi, huyo hapatakiwi katika boma, sivyo? Ila Mwenyezi Mungu akileta mke, utaweza kuketi naye, tunaelekea kule kazini, hamna wasiwasi pamoja naye, sivyo? Kwa hivyo John, mimi nitaweza kumsaidia kijana mpaka aweze kuimarisha kila kitu anakihitaji.
Okay.
Hata akielekea kazini, kabla mimi tujaweza kukamilisha kazi hiyo, tutaweza kukamilisha hata akiwepo kule.
Okay.
Ila natumai tutaweza kukamilisha wakati atakweza kuelekea kazini tena, tutakuwa tumeshakamilisha John. Hilo halina shaka kabisa.
Okay.
Msichana kwema? Hali vipi?
Hali iko poa.
Huyo ndiye mume wako, sio?
Ndio.
Kijana kwema?
Niko salama.
Upo salama?
Yeah.
Niliweza kukuona una kiburi kabisa kule.
Si kiburi.
Mnatamba kabisa.
Hapana, si kiburi. Unajua mwanaume kama umepatikana kwa himaya ya mwanaume mwenzako inabidi utii.
Ndio.
Lakini kama unaweza kukutana na yeye kwingine kwenye wewe nao unaona hata unaweza ukadefense mwili yako lazima.
Ndio. Hamna kijana, labda nikukatize kidogo pale uliweza kukosea kabisa.
Yeah.
Natumai umuombe kijana msamaha na muweze kuishi katika wema, maana wanasema wapiganao ndio wapatanao, sivyo? Au kupaswa kule kuoneshana mapepe, kuonyeshana una nguvu, hiyo sio vyema kabisa, maana wewe ndio mkosaji.
Ni kweli. Daktari, mi sijakataa kuomba msamaha. Hata na mimi nilitamani sana tukuwe na msamaha tusameane. Lakini sasa daktari, hata mimi nikikuja kukuomba msamaha na nakuja kukuomba msamaha kwa njia yenye haifai, hata ukiwa wewe unaweza ukafanya aje?
Ndiyo, nakubaliana na hilo, ila wewe mara ya kwanza natumai John aliweza kupatikana kule, sio?
Mara ya kwanza akasema ni ndugu yake.
Aliweza mara ya kwanza, ndio, ndio.
Akaanza kumuita shemeji na akaogopa, akatetemeka, akaenda.
Maana kosa sio kosa, kurudia kosa sio kosa, sio? Ila aliweza kurudi kule tena.
Imerudi sawa, si ndio? Director alikuwa anateseka kidogo. Kurudia kosa, lakini kosa sio kosa.
Sio kosa, kurudia rudia tena John ndio makosa.
Ndio.
Na kijana tena mara ya pili aliweza kwenda kule, sivyo?
Mara ya kwanza tulimkuta huko.
Nilienda huko tena mara ya pili.
Ndio.
Ndio maana nilitaka kuomba msamaha mwanaume mwenzangu, lakini sasa yeye akakuwa na za kwake.
Hamna, unahitaji kunyenyekea na kumuomba mwanaume huyo msamaha, maana mara ya kwanza alikupata katika boma lake, ila akaweza kuacha ukaelekea, sio? Mara ya pili ukaweza kurejea kule. Hilo ni haki kabisa. Hata kama ni wewe upate mtu nyumbani kwa mke wako, wewe umeelekea kule kujitafuta, unampa mke hela ili aweze kukuza boma, kisha unampata mwanaume mwingine katika boma hilo, utaweza kujihisi vipi? Na sio mara moja, ni mara nyingi.
Sasa daktari, mimi naweza uliza aje?
Ndio.
Mimi mke wangu na mtu mwenye amekuwa anafanya uzinzi na yeye, kwa hao watu wawili, nani wa makosa, nani wa makosa makubwa?
Ndio.
Juu mimi
Nyinyi wawili, baada ya kujua mume wake yupo, kwa nini uliweza kurejea mara ya pili kule?
nilikuwa pale kazi daktari, na vile nilikuwa pale kazi bado aliniambia hata kama mume wako bado naweza nikapata kipato changu kenye nilikuwa napata kila siku. Na mimi nikaona kama mwenye nyumba amenikaribisha na ameniambia bado mapato yako, ndiyo ilifanya mimi nikaendelea hata kama nilienda kinyume na nilikuwa niko na bibi, bila bibi yangu kujua, nikiwa nikijificha nikienda kule, najua nilikosa. Isipokuwa mtu mwenye ilifaa sana niombe sana msamaha. Nilitamani sana niombe bibi yangu msamaha kwa yale mambo yenye yalikuwa yametokezea. Mimi ningetamani sana kuomba bibi yangu msamaha. Lakini au wengine na wengine, ndio maana nilikuwa namwambia aende aunde na kwake, afadhali kule kwake nao kama watu waombana msamaha kuwezekana itakuwa ni hiyo ni yao, lakini mimi kwangu ni kubaya, kwangu ndio kwenye kunafaa pia mimi nitengeneze kwangu, pia mimi kwangu kuliharibika daktari.
Kuliharibika kwa ajili ya uzembe wako kijana.
Nayo nakubali.
Ndio, hilo uliharibika kwa ajili ya uzembe wako, na una mke mzuri kwa ajili yako, ila wewe tamaa yako ikaweza kutuma katika mke wenyewe, umemwacha mke wako nyumbani.
Yeah, tamaa zangu ndo zilinipeleka huko, na hata mke wangu ukimuuliza sijaifanya kosa lingine isipokuwa ni ile tu kosa lenye nimefanya. Ndio maana usiku na mchana nimekuwa nikiambia mke wangu kwamba nisamee na yenye ametendeka hayatatendeka tena. Juu mke wangu ameongea mengi na mimi najua hata mimi mwenyewe kama mimi yenyewe nilikosa sana. Hakuna uchungu wenye mtu anaweza akajisikia kama mwenzake ameenda kucheat. Na mimi sikujua kama itakuja ifike na hapa. Mara ya kwanza nilifikiria pengine tulikuwa tu kwa zetu kwa just kufanya zetu zenye tulikuwa, but uone matokeo yenye ilitokezea. Sasa mimi kwanza naomba sana mwanamke wangu aweze kunisamea, hayataijirudia tena kwa yale mabaya yote yenye nimefanya. Hii tu ya leo yenye naomba sana sana afanye kunisamea. Na akumbuke yale mazuri yenye pia mimi nimemfanyia hata siku moja, kwa yale mazuri yenye nimefanya akumbuke kwa hata zuri moja, na anisamee kwa hiyo ubaya wenye nilifanya kwa sasa, ili tuweze kuendelea kama kawaida. Juu pia mimi mwenyewe siko tayari kuacha bibi yangu aende. Penye tumefikia naona kama bibi yangu akaanaenda.
Ndio, hata yule mwingine akiweza kupa kazi utaweza kuelekea kufanya kazi hiyo, sio? Maana umesema ulikuwepo katika kazi.
Hiyo ilikuwa ni ya ile wakati, but saizi nina regret na najichuta yale yenye yalitokezea. Saizi naomba msamaha.
Unaomba nani msamaha? Sasa unaomba nani msamaha? Sina kuuliza, unaomba nani msamaha? Eh? Hapa hakuna msamaha.
Kijana mwanajeshi yule John.
Hapa hakuna msamaha.
Ungependa niweza kusaidia vipi katika hili?
Kwanza daktari, nashukuru sana.
Ndio.
Ile siku ulinisaidia na nikapata msaada yako.
Kweli kabisa.
Ukajua wakashikana.
Ni ukweli.
Ukawapata kwa nyumba, wajui.
Ndio.
Daktari, kwanza ungewaambia kitu ulifanya ndio wakakutana wakapatana kwa njia. Kwa nyumba I mean. Nikamwambia ile dawa imefanya kazi sasa, kimbia mpaka kwa nyumba, wako kwa nyumba.
Ndio. Maana nilimtuma kijana aweze kuweka kinasio hicho John.
Ndio kweli, acha kwanza nikumbusha watu. Kama watu mliona mara ya kwanza, huyu kijana alikuwa na bibi ya huyu kwa nyumba, akasema ni shemeji. So ilibidi nika advise huyu tuende kwa daktari, daktari afanye jambo, akampea kitu akaenda akarusha huko ndani kwa bomu. Hata kuingia hiyo siku alirusha tu. Alirusha sehemu sasa sijui ni kwako unajua mahali ulirusha. Akamwambia kesho yake utawapata kwa nyumba. Na akamwambia sasa kimbia wako kwa nyumba. Yule kijana alirudi. Kumbe alienda na akarudi the same same day usiku. Ndio hiyo siku sasa tukarudi tukampata kwa nyumba. Ndio.
Ndio. Tumai umeshawaeleza jinsi gani tulivyofanya kazi hiyo John.
Ndio nimewaeleza, wamejua.
Na nafurahia sana, furaha yangu kubwa kabisa.
Na ile ni ya bundi daktari, ni mbuni ama nini ile kitu ulifanya ile Tanzania?
Maana matunda yaliweza kuonekana. Bundi John, bundi hilo ambalo lilikuwa limefuata katika lile gari.
Ikakwama kwa gari. Nitawaekea hapa waone.
Maana lile gari.
Niliweka status kama wako na status wa namba zangu waliona status.
Ndio utaweza kuwekea wenyewe waweze kutazama John.
Director uliona kwa status pia? Meona kweli.
Maana kazi bundi.
Yule alikula pesa ya msichana wa Gulf.
Ndio John.
Kenye utafanyia huyu pia. Unajua bado sasa ndio imeanza, daktari atakufanyia jambo mbaya sana.
Ndio.
Usifikiri ni rahisi rahisi hivyo.
Lakini mi naomba msamaha, mi naomba msamaha ya maneno. Afadhali yasifike na huko, yasifike na huko. Ndio maana unaona hata nimekubali kukaa hapa na bibi yangu. Hii maneno
Na bibi yako si umesema halalangi kwa nyumba?
bibi yangu nakwambia kutoka ile siku hatujai kuwa na amani. Siku hizi bibi kurudi kwa nyumba analala anarudi saa 6 ya usiku. Mimi mwenyewe nishalala, mtoto ashalala. Saa najua makosa ni yangu, juu hata siwezi nikamuuliza juu mimi ndo nilete hizi zote. Lakini chenye ninaomba sana sana kama bibi yangu azanisikiliza, makosa ukuja binadamu. Binadamu ndio wangu wanafanya makosa. Na leo imekuwa mimi, kesho inaweza kuwa yeye. Na vile mimi naweza ambia hapa hivi the same same kwa daktari, unajua sisi ni wanaume na mwanaume akijitokeza mpaka aseme yenyewe hapa hivi palikosewa, inafaa pia na nyinyi nanyi msikilize juu si ati nimekataa, nimekubali. So kama mnaanza nyinyi kunikazia hivi na tayari kule ndani niko na bibi.
Hamna mtu anakukazia kijana, ndio maana tuko hapa katika mazungumzo. Tupo hapa katika mazungumzo. Kijana mwanajeshi, nilikuwepo, nimekuuliza swala.
Lakini venye anasema sioni kama ni kweli. Mara ya kwanza hata Waswahili walisema kosa si kosa.
Weza kutueleza jinsi maoni yako yalivyo.
Kurudia kosa ndio kosa. Na mara ya kwanza akipatikana walikuwa madada. Mara ya pili wakakuwa wapenzi. Hiyo inamaanisha ni kitu ile amezoea.
Kweli kabisa.
Na hawezi sema ameifanya na hata wairudia. Siku ya kwanza alipatikana na bado akarudia. Na hafai kulalamika akileta lalame mingi, akisema sijui kwake, mambo za kwake, mawazo mingi, mambo mengi, anapitia changamoto.
Hivyo hivyo venye anapitia changamoto kwangu ni zaidi ya hapo.
Kweli.
Kwa sababu mi tangu nitoke sijaona mtoto mpaka leo. Bibi nilimfukuza. Hata kwa saa hii ile siku walimtafuta John wakisema wanataka kuomba msamaha. Ndio watafutane, hatujui walifanya nini. Hatuna uhakika kama walikuwa wanatafuta msamaha ama wataendeleza mambo yao. Sasa yeye hafai kulalamika akisema anapitia mengi sana. Na hapo awali nilimwambia msamaha ni Mungu anasamea.
Kweli.
Na ya hapa duniani nalipiwa hapa hapa. Sasa kama ni msamaha nataka kwangu, hapo daktari naomba ufanye jambo.
Labda nikuulize kwamba mtoto huyo ambao unasema kwamba hujaweza kumuona, uliweza kumwacha mtoto akiwepo ama uliweza kumwacha na mimba? Uliweza kumwacha katika njia ipi?
Niliacha mtoto akiwepo na nikamwacha kwa mkono ya mama yake. Lakini tatizo venye niliingia kazi kwa mara kwa mara nikipiga simu sijazungumza na yeye. Imefikia wakati sasa hata si kuzungumza tu hadi kumuona hapatikani.
Ndio. Na ungeweza kupenda niweze kukusaidia vipi katika hili?
Napenda sana ningemuona ukinisaidia tena kwa sababu nakuamini.
Nikusaidie vipi?
Msaada yangu kwa saa hii, acha unisaidie nione huyo mtoto kwanza.
Ndio.
Alafu msaada ingine, shida ingine ikipatikana nitaitisha msaada.
Mtoto yupo, ila yuko katika mzazi mwingine wa kiume. Mtoto yupo, ila yupo katika mzazi mwingine wa kiume. Maana mwanamke wako alikuwepo anachepuka.
Wa kiume mwenye unasema ni huyu?
Hamna.
Hapana, hapana. Mtoto mimi tangu nianze kuenda pale mimi sijaiona mtoto. Na nasikianga tu anasema mtoto yuko. Sasa daktari, mimi na kuamini na naamini kazi yako. Na mimi najua daktari aweza akasingizia mtu, anaweza akisema ni nini haiko.
Kweli kabisa.
Sasa mimi kitu ningependa tu kusema mbele ya hao watu wote ili ukweli ujulikane. Bibi yangu akiwa hapa, mimi sina mwanamke mwingine pahali pengine isipokuwa huyu ndio mke wangu, na kule nilikuwa nimeenda uzinzi tu kule na sitarudia tena. Sasa mtoto hakuna pale penye naweza nikapeleka mtoto, mambo na mtoto mimi sijui.
Hautarudia aje na ulipatikana kwa nyumba ya wenyewe? Mimi na wewe msamaha hakuna. Mimi na wewe yangu iliisha. Urudi kwa ule mwanamke.
Daktari, hebu kwanza nisaidie mambo na mtoto tumalize, alafu bado ninakuhitaji hata pia mimi unisaidie na hapa. Na pia John naweza kuhitaji pia na wewe kwa ushirikiano wako, tushiriki pamoja, mnisaidie na haya yenye yako kwangu na hizi kesi zenye nasikia mambo na mtoto juu ni kama mimi ndo nimezileta.
Na unakumbuka mke wako akisema watapendana na huyu Aaron?
Hizo zote siko, ndio maana siku hizi bibi yangu anarudi usiku kwa nyumba. Sasa sijui hizo ndio mipango zenye anaendelesha ama ni nini.
Ama ashajua mahali ulikuwa unaenda ndiye anaenda siku hizi.
Ndugu yangu sijui, ndugu yangu sijui.
Unaona ana smile. Hebu anakujanga kwako?
John hajakuja, lakini tuko kwenye harakati.
Hajakuja bado. Unampenda ama unataka kulipiza tu?
Hata si kulipiza. Sasa hiyo ndio uamuzi wangu wa mwisho. Hapo hakuna cha kulipiza.
Kuna demu anakupenda hapa kwa mtandao.
John. Ndio John.
Daktari, huyo mademu anamtaka sana. Kuna demu hapa.
Ndio nasema kwamba John kijana tutaweza kumtafutia mke wake mwingine.
Kuna demu anaita Maureen hapa. Kutoka Embu anakupenda vibaya sana.
Kuna wengi John sana.
Hapa nimemsave.
Sachukue tu au na achane na bibi yangu.
Huyo Maureen ataona tu hii video. Maureen, nimefikisha ujumbe. Ni wengi wanakutaka lakini nimefikisha Maureen kwanza.
Atachukua nani?
Achukue tu ule mwenye anasema kwembo, achukue ule, aachane na bibi yangu na wampe na mtoto wake, tuendelee maisha tu, kuishi kama tulikuwa tunaishi.
Hapo.
Daktari, mimi nilikuwa naomba hivyo.
Ningependa kumuuliza swali. Wakati yeye alienda hapo, mbona hakuwa na hiyo mawazo achukue mwingine akaenda akachukua hiyo wangu?
Mbona ukuchukua mwingine ukaenda ukachukua wake?
Ningejua ya kwamba ni wake hata singechukua. Mara ya kwanza nikienda kwake nilifikiria ule mwanamke anajikalisha, unaona? Na hivyo ndivyo alikuwa ameniambia kutoka mara ya kwanza. So kabla nikuje nijue ya kwamba ni bibi ya huyu jamaa, tulikuwa tumeenda hadi tumefika mbali. So nikaanza kufikiria tena kurudi na nyuma kwenye nishaenda mpaka nikapata. Unajua hata kama mnaniambia ya kwamba nilirudia makosa, lakini mimi mwenyewe kivyangu kama binafsi naona kama hakuna kosa lenye nilirudia.
Na wewe huku unajua uko na bibi.
Huku unajua uko na bibi.
Wife, sasa nimekuanza.
Ongea. Huku unajua uko na bibi.
Hapana kupigana.
Sasa nimekwambia hii maneno tutaongea. Sasa nimekwambia hii maneno tutaongea. Ngoja kwanza tuongee kwanza hii tumalize na hii alafu maneno yetu tutaongea.
Kijana, hamna lingine ambalo ungependa niweze kusaidia? Maana mtoto hilo limeisha.
Unajua huyu ni afande na anaweza kuja kutafuta kwangu mtoto. So afadhali pale mungeweka wazi ajue mtoto ako wapi.
Mtoto yupo, nitaweza kumuonyesha mahali mtoto wake yupo. Hilo limeshaisha.
Bora tu amejua mtoto hayuko kwangu.
John, ningependa kumwambia kitu. Mambo na mtoto, kama amesema hayuko kwake, hiyo si shughuli yake, na yeye asishughulike kumtafuta kwa sababu si wake. Hapa kitu tunaongelea yenye tunapingania hapa katikati yangu na yake ni huyo mwanamke wake. Na nimekuwa nikimtafuta kwa muda, lakini leo naona nimempata. Sasa sina shaka tena.
Maana John,
Ile siku na tena namshuku daktari, kuna mahali ningependa unisaidie.
Umesikia?
Ndio.
Kuna siku tulipatana wakisema tunaomba msamaha. Akasema bibi yangu alimwambia sina nguvu za kiume. Sikumuelewa.
Hilo kijana, labda nikueleze kitu kimoja. Hilo ni njia mingi ambalo wanamke wakishapatwa wanatumia njia hilo
ya kumharibia.
Ndio. Ili yeye ajione kwamba ndio kijana ana nguvu zaidi.
Lakini nguvu ako nazo kisawasawa.
Kijana ana nguvu.
Anaweza togothia mpaka mtu apige nduru.
Ana nguvu kama jini John.
Uko na nguvu kama jini.
John, kijana ana nguvu, asikwambie mtu kwamba ana nguvu za kiume. Ila huyu ni kwa ajili ya mapendeleo ya mke wake ili wazidi kupata burudani pamoja na huyu kijana.
Na daktari, mimi niko na swali kwako.
Ndiyo John.
Unajua jini vile zinakaa?
Ndiyo John, mambo nimepigana na vitu vingi John. Katika kazi zangu nimepatana na vitu vingi John.
Okay. Kuna mahali nataka unisaidie nitakwambia.
Ndio John.
Kuna mambo mengine kuna kitu fulani nilikuwa nimesahau.
Ndio.
Hata wewe unataka?
Kwa saa hizi mimi sasa zenye niko nataka tu mnisaidie hii mambo ikiundika ndio tutajua maneno ingine, lakini kwa saa hizi naomba tu hii maneno kama daktari yako. Unajua ile siku tulijaribu kuwa na mama mkwe, tukajaribu kuwa na bibi, lakini mambo ilishindikana.
Sasa kama
Sasa leo daktari yako mimi saa hizi mambo yote mimi naacha kwa mikono ya daktari juu daktari ni wetu sisi wote, na najua pia mimi daktari anaweza nisaidia kabla anaweza saidia mwenzangu.
Daktari, unajua huyu alisema daktari yaani akiona tu imeshindikana vile anataka atafanya vile anajua.
Uliweza John. Hilo labda litaweza kujulikana John.
Na hakuna mtu atajua kama yeye ndiye amefanya.
John, hamna mtu anafanya kitu na kile kiweza kudumu, kitu ambacho kitaweza kumgharimu mtu maisha yake ama kitu kingine John.
Na nini unaona? Na nini unaona amepanga?
Ila njia ambalo nitaweza kumsaidia nalo John, hilo hakuna mtu mwingine ataweza kulitambua. Lakini ukienda katika mwili John, katika mapigano kufanya jambo baya, maana ni watu wengi wanatutazama John.
Ndiye amepanga?
Ndio John, ni watu wengi wanatutazama John. Maana hata huyu akitoweka,
Na amepanga na amepanga kufanyia nani?
Yule mwanajeshi yule kijana huyu, ila hilo naweza kumkanya, wacha tufanye njia polepole ili uweze kupata haki yako, na nakuhakikishia kwamba haki yako utaweza kukipata.
Umesikia?
Maana unakumbuka lile biashara ambalo uliweza kuliacha katika mke wako, unajua ni vipi ambavyo viliweza kukwisha.
Umefunga biashara kwa umefungulia mke wako.
John, kijana kabla hajaweza kuelekea kule jeshini, waliweza kuuza shamba kwao, kijana akajenga nyumba na akafungua biashara akawacha, ndio akapata kuelekea kule kwenye kambi kufanya kazi.
Ndio akajenga ile nyumba. Kwa hivyo Na alisema ile alienda tu kufanya kazi ni venye roho yangu inapenda hii kutumikia wananchi.
Ndio, ila alikuwepo na biashara kubwa sana John.
Ndio alisema tu alikuwa anatamani sana kuenda kufanya kukuwa mwanajeshi.
Ndio, ila kijana nyumbani alikuwa sawasawa kifedha, ila hela hiyo iliweza kukwisha.
Na daktari, niko na swali. Huyu mwanamke wake ni kwa nini wanamwambia huyu hakuna kitu atafanya? Huyu hakuna kitu atafanya, hawezi kupiga, usiogope.
Ni maana John, vitu vingi John.
Ni nini amefanya? Juu naona nimsaidie tu kumuulizia maswali.
Ndio, kama tutaweza kuelekea kule nyumbani.
Yeah, so naona ni mpole. Juu mamake alisema hakuwa mpole sana hivi.
Kuna nguo yake ya ndani John, labda nimkumbushe, kuna nguo yako ya ndani ambayo ya mistari iliweza kupotea.
Ilipotea.
Ndio, Ukaweza kufanya mambo yako kumuuliza mke wake, ila alisema labda imepotelea kwenye manguo, tutaweza kutafuta, ila lina shida. Wewe ukaona kwamba huwezi kushindilia kwa kitu kimoja na una vingine, maisha ya kuendelee, sivyo? Ukaweza kupotelea, maana hakuna mtu ambaye anaelekea katika chumba chako cha kulala, ni wewe na mke wako tu. Ikaweza kupotea namna hiyo. Hapo ndipo uliweza kufungwa. Hamna chochote ambacho utaweza kukifanya. Wewe unakuwa mpole, unapoona mke wako unakuwa mpole kabisa, unanyenyekea.
Daktari.
Ila Mungu akaweza kukusaidia, ukaweza kupatana na John.
Daktari, ningependa kuuliza.
Ndio.
Mwanzoni venye hiyo nguo ilipotea, kuna uwezekano walishirikiana
Ndio. na kijana? Ndio, kijana alikuwa anajuepo kwamba upo, sio hakuwa anajua kwamba hukuwepo.
Kumaanisha Alikuwa anajua niko,
na yeye alikuja kwa ajili ya mali yako kuchukua, hakukuja kwa nia ya kumpenda mke wako. Sio eti anampenda mke wako, Kujipendekeza kwamba ndio, kujipendekeza kwamba ili aweze kuchukua mali hiyo aweze kujilimbikizia yeye kwa manufaa yake.
Kwa ufupi alitaka mimi nitafute achukue.
Hakukuja kwa ajili ya kumpenda mke wako, ila alikuja katika manufaa yake.
Na sasa daktari, mimi ningependa niulize kama alikuja hapo kwa sababu ya manufaa na alisema huyo mwanamke alikuwa mzuri, kwa upande wako na kama daktari, mimi ningependa nichukue mwanamke wake, unaona aje?
Hilo litawezekana, maana huwezi kulichukua mwanamke wa wenyewe.
Na wanawake wako wengi sana.
Wanawake wapo wengi, kuna mwanamke ambao wananisumbua kwamba wanamsumbua John.
wengi sana wanampenda sana,
Wanawake wapo na wanawake wachapakazi kabisa.
Ama daktari amkule mara moja. Ndio nataka, si ndio?
Afadhali hivyo.
Nimejua.
Roho itatulia.
Ndio nataka.
Kijana, hapa cha muhimu ni kwamba kisasi.
Umesikia? Hebu jibu hiyo, jibu kabla daktari ajibu.
Kama anataka mimi nakubali.
Utampea?
Tit for tat, ya anampea.
Hapo iko sawa. Hata tukitoka hapa tuende leo ni sawa.
Sasa wanaelewana aje na mimi ni mwenyewe ndio mwenye mali, mali ni yangu. Sasa hiyo swali hata ilifaa waulize mimi juu si wenyewe kujiamulia. Mimi wakati
Hawezi kuuliza wewe kwamba
Lazima tujiamulie juu nikikupata kwa ile nyumba na ule mwanamke. Ule mwanamke alisema kwamba ulimwambia sikupeangi vizuri.
Unajua hapa
Sasa wacha niende nipee bwanake vizuri.
Unajua hapa tuko kwa maja ya daktari na tumekuja hapa daktari atusaidie. Mimi naheshimu tu ni vile ni daktari, but ingekuwa tu hata kama si daktari.
Hii kitu kama ni kusolve 1 hour, mimi niko ready to solve 1 hour, hata video yenyewe nitakata mara tatu. Nikiona video inaenda inaisha nakata jue, tunaendelea tu. Nitaweza post hata kama mara tatu mara nne.
Daktari, ningependa kuuliza swali.
Ndio.
Huyu alifanya makosa. Anataka umsaidie aje?
Ungependa nikusaidie vipi? Swali lako hilo.